Hujambo ndugu mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2016. Jina langu ni Mary Kilobi. Na bodi mpya ya baraza la mitihani nchini imeanza kukutana ama imeanza mkutano wao wa kwanza hii leo. Na mtazamaji, aliyekuwa naibu chancellor wa chuo kikuu cha Nairobi Profesa George Magoha ambaye aliteuliwa kama mwenyekiti wa muda kuongoza bodi hiyo ameingia afisini hii leo. Uteuzi wake ulijiri baada ya waziri wa elimu kuvunjilia mbali bodi iliyokuwepo mwaka jana kutokana na udanganyifu katika mitihani ya kitaifa. Na zaidi ya wanafunzi 7,000 walikosa matokeo yao mwaka jana katika shule za upili na darasa la 8 kutokana na udanganyifu. Maafisa ambao walitimuliwa wamekwisha andikisha taarifa katika vituo mbalimbali vya polisi. Na basi tunaungana na mwanahabari mwenza ambaye ni Francis Mtalaki akiwa katika afisi zetu katikati mwa jiji ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na mkutano huu. Francis Mtalaki, basi tueleze ni mambo yapi ambayo yalizungumziwa katika mkutano huu wa kwanza.
Naam, shukran sana Mary Kilobi kutokana na taarifa hiyo kwamba ni kweli kwamba waziri wa elimu Fred Matiang'i ameweza kuziba lile pengo ambalo lilikuwepo kuanzia wiki jana, na kuanzia alimeanza basi na baadhi ya wale ambao wanachama wameweza kuteuliwa katika bodi hii mpya ni Martin Osangiri Okio ambaye ni mmoja atakuwa akijiunga katika bodi ile, na pia yupo Rosemary Saina ambaye ni mmoja wa wanachama sasa ambaye atakuwa akijiunga na bodi ya baraza la mitihani humu nchini, sawia naye John Osite ambaye pia ni watatu huyu kutoka upande wa nje, na vile vile wapo wale wanachama ambao walikuwepo katika bodi ya zamani ambao kwa kisheria basi inawalazimu basi waendelee kushikilia nafasi zile hadi hatamu zao za uongozi basi ziweze kukamilika. Na wazungumzia wale ambao wapo katika njia mbalimbali ambazo zinaleta pamoja Wizara ya Elimu, nikianza naye Daktari Belio Kipsang ambaye ni katibu mkuu katika Wizara ya Elimu, na hivyo basi ataendelea kuhudumu katika bodi hii mpya, na vile vile yuko Kamau Thugge ambaye ni katibu pia katika Wizara ya Fedha. Izingatie kwamba Wizara ya Elimu ni muhimu sana katika masuala ya taifa, hivyo basi itakuwa muhimu sana kukuwa na mchango wa Wizara ya Fedha na ni vipi wataweza basi kutoa fedha zile na kuweza kutoa mgao, basi ndio mchango muhimu ambao Wizara ya Fedha itakuwa inasubiriwa kuweza kutoa mengi. Na mwingine watatu ni Julius Ouma ambaye anatoka katika upande wa ile taasisi ambayo inashughulikana na mambo ya mtaala na ukuaji wa masomo nchini, na vile vile tume ya huduma ya kutoa huduma kwa walimu TSC pia imeweza kuwakilishwa kupitia katibu wake Nancy Macharia, na watano ambaye ni wa mwisho ataweza kuendelea na kuhudumu katika bodi ile ni Pius Mutisi ambaye anatoka katika kitengo cha ubora wa elimu katika Wizara ya Elimu pia. Hawa watano basi wataendelea kuhudumu, na hivyo basi hii ni kutokana na jinsi sheria ama katiba ya Kenya inavyosema kwamba hizi afisi kuu ama wadau katika sekta za elimu ambazo ni sekta muhimu basi na zinawakilishwa na serikali ni lazima basi ziweze kuwakilishwa katika bodi. Sasa basi nikuregeshe kwa Mary Kilobi kwa mengi zaidi.
Naam, asante sana mwenzangu Francis Mtalaki. Mtazamaji, ni taarifa ambayo atakuandalia na utaipata kwa kina mwendo wa saa 1 katika taarifa zetu za KTN leo. Na tukiendelea na taarifa zetu, abiria 81 wa ndege ya shirika la Egypt Air iliyotekwa nyara sasa wameachiliwa huru. Ndege hiyo ya safari ya AMS 181 ilitekwa angani na kuelekezwa katika taifa la Cyprus na kushinikiza mashauriano baina ya wamiliki wa Egypt Air na mtekaji nyara huyo. Ripoti za punde zaidi kutoka Cyprus zinasema ndege hiyo aina ya Airbus 320 ilitekwa nyara na mtu mmoja aliyedai kuvaa mshipi wa vilipuzi, huku sababu zake zikisemekana kuwa za kibinafsi. Rais wa Cyprus amesema kwamba tukio hilo sio la kigaidi, huku mtekaji nyara akisema alitaka kuzungumza na mpenziwe waliokosana. Walioabiri ndege hiyo walikuwa Wamarekani 8, Waingereza 4, raia wa Uholanzi 4, Wabelgiji 2, Mwitaliano 1 na Wamisri 30. Uwanja wa ndege wa Larnaca kusini mwa Cyprus ulifungwa. Ndege zilielekezwa kwenye viwanja vingine. Ndege hiyo ilikuwa inatoka mjini Alexandria kuelekea Cairo.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, serikali ya China imeelezea kuridhishwa kwake na ujenzi wa reli ya SGR. Mwenyekiti wa kamati ya Kichina inayohusika na ujenzi huo, Zhang Dejiang, amesema kuwa mradi huo utakuza uchumi wa Kenya kwa kiwango kikubwa. Zhang ambaye alizuru mradi wa SGR kule Mombasa amesema kuwa Kenya imepiga hatua nzuri za kuboresha miundo msingi, hatua itakayotoa fursa nyingi za kibiashara katika eneo. Waziri wa uchukuzi Dr. James Macharia amesema kuwa serikali imepata mkopo kutoka kwa serikali ya China kufadhili awamu ya pili ya mradi huo. Na Macharia amesema kuwa ujenzi huo wa awamu ya pili utaanza mwisho wa mwaka huu na utagharimu dola bilioni 1.5.
Kenya being the leader and the economic, if you like, champion of this region, we are happy that we can demonstrate that indeed the beginning of SGR has become very successful and we shall be able to deliver the project ahead of time. We have calculated that upon completion, this project will contribute at least 1.5% increase in GDP, in gross domestic project. As you can see, it is transforming the port of Mombasa.
Na afisa msimamizi wa IEBC eneo bunge la Gatundu Kusini, Anthony Kamau, amepokea vitisho vya kuuawa kutokana na kundi haramu la Mungiki. Kundi hilo limemtaka atoe hongo ya shilingi 500,000. Hali kadhalika kundi hilo limepeleka vilipuzi na silaha hatari karibu na anakoishi mama ya afisa huyu. Kiini cha tukio hilo hakijabainika huku maafisa usalama wakiendeleza uchunguzi.
Hiyo kitendo ilifanyika jana, mimi nilipigwa kusema kweli, hata kama nasema sina uoga, ni unajua kuna mwili na roho. Nilisikia tu na pia sikulala, lakini nilijaribu niwezalo, sababu sisi tunafanyia serikali kazi. Nilipigia wengine maafisa wa security na walijaribu wawezalo.
OCS alikuja akaangalia, wakaangalia, wakasema atakuja leo asubuhi. Wakati walifika asubuhi, tulikuwa tayari tumeona vile mashimo ilikuwa imesibwa na hiyo kitu ambaye siwezi nikajua ni nini, sababu wataalamu wako ndio watakuja kusema ni nini. Alafu kuja tukawaonyesha, wakatuambia tusikaribie hapo kwa sababu kunaweza kuwa kuna ingine imetegwa, tusubiri mpaka wakurugenzi waingie.
Na mtazamaji, baadhi ya wabunge wametoa shinikizo kwa wanafunzi 5101 ambao walikosa matokeo yao ya mtihani wa mwaka jana kupata matokeo hayo. Wabunge hao wanasema kufuatia madai ya maafisa wa Baraza la Taifa la Mtihani kuhusika katika udanganyifu wa wizi ama na wizi wa mitihani hapa nchini, si vyema kuwakosesha wanafunzi matokeo yao. Na wakizungumza baada ya kukutana na waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i, wanakamati hao wa kamati ya elimu wametaka Matiang'i kupewa muda zaidi kuweza kusafisha baraza hilo. Na sasa tunaungana na mwanahabari wetu Nick Wambua akiwa katika afisi zetu katikati mwa jiji kwenye jumba la I&M aweze kutueleza zaidi kuhusiana na mkutano huu ambao uliendeshwa kati ya wanakamati na vile vile waziri wa elimu Fred Matiang'i. Kwako Nick.
Na Mary, bila shaka waziri wa elimu Fred Matiang'i mapema leo amekutana na kamati ya bunge kuhusiana na elimu la kufafanua tu mengi zaidi kuhusiana na Baraza la Kitaifa la Mtihani KNEC ambalo limekuwa katika njia panda na baadhi ya matamshi ambayo wamekuwa wakifanya kuhusiana na uendeshaji wa mitihani hapa nchini. Wiki jana tuliona waziri Matiang'i akisema kwamba visa vya udanganyifu vimeongezeka katika miaka kadhaa iliyopita, na hili ni jambo ambalo limeleta msukosuko katika elimu ya Kenya hata ulimwengu mzima, ambapo wanafunzi wengi kutoka Kenya huweza kwenda kusomea ng'ambo, na basi vyuo hivi vilivyo ng'ambo zimekuwa vikiwa na utata kuhusiana na wanafunzi hao kutoka Kenya. Hii ni kwa sababu ya udanganyifu huu, na wanasema kwamba baadhi ya wabunge katika kamati wanasema kwamba ni sharti Wizara ya Elimu iwajibike kwa sababu baadhi ya wanafunzi ambao ni 5101 waliokosa matokeo mwaka jana kwa sasa hawana matamanio ya maisha yajayo, manake hawana matokeo kwa sasa, na hivyo basi Wabunge hawa baadhi yao wamesema kwamba iwapo basi Wizara ya Elimu iko tayari kuweza kukabiliana na matatizo haya, ni aidha waweze kuwapa wanafunzi hawa matokeo yao au wanafunzi 5,000, la sivyo basi watupilie mbali matokeo yote ya mwaka jana. Hivyo basi kuhakikisha kwamba kuna usawa na kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa 5,000 hawatabeba mzigo wa zile dhambi ambazo zilitendeka mwaka jana, wakisema kwamba ni maneno ambayo ilifanyika katika mtihani huo mwaka jana kwamba maafisa wengi katika baraza lile walihusika pamoja na Wakenya wengi, na hivyo basi iwapo wanafunzi hawa wataweza kuadhibiwa, itamaanisha kwamba wanafunzi hawa wanabeba mzigo wa wanafunzi wengine na labda Wakenya wengine. Kwa hivyo basi wanasema kwamba iwapo kuna usafi unahitajika, ni sharti kila pande iwajibike kwa wanafunzi kupitia kwa wazazi, walimu wakuu, maafisa wa polisi waliokuwa wanasimamia mtihani ule na kuhakikisha kwamba kila mmoja amewajibika. La sivyo wanafunzi hawa 5,000 wanasemekana kwamba wataenda mahakamani kuweza kupinga ile hatua ya kuona kwamba mtihani wao wamepata matokeo ya mtihani wao. Pia kumekuwepo na baadhi ya wabunge katika baraza, katika kamati ile ambao wanasema kwamba Matiang'i anahitaji muda zaidi, kwamba ameingia tu chini ya mwaka mmoja uliopita na anahitaji muda zaidi kuweza kupigana na dhambi ambazo amezipata katika wizara na katika bodi nyingine ambazo zinahusika na wizara hii. Kwako Mary.
Naam, asante sana Nicholas Wambua. Mtazamaji, tokomea hapo kwa taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Ungana nami kwenye KTN News tuendelee na taarifa za leo mashinani. Jina langu ni Mary Kilobi.